Pool la pombe tunaogelea.
Sawa. Ilienda mbali sana. Nikaona Hamo amekimbilia sehemu ambayo ni ya mkataba. Akasema aonyeshe, sijui inaitwaje ile, ule wa kuvunja mkataba.
Termination.
Termination, yeah, termination. Akamwambia kama ni msanii ambaye anajitegemea, yupo kwenye lebo yake, basi aonyeshe termination. Umenielewa? Kwa sababu anachoamini yeye na anachofahamu ni kwamba Rayvanny yupo bado chini ya lebo ya WCB. Kwako Mwalimu Kashasha, Mr. Pimbi.
Nimelipenda hilo. Nimelipenda. Moja ya swali ambalo kwa kweli niseme to be honest sijakutana nalo na nimelipenda. Huenda linaweza ikawa ni swali zuri mwaka 2023 kuliko maswali yote. Mwezi wa kwanza. Rayvanny alitaka kuposti ule mkataba. Na aliniambia Pimbi, nataka ni post mkataba wa termination, lakini nataka ni post na mkataba wa Ziki. Nionyeshe ni fedha kiasi gani nilioingiza kwa kupitia mkataba nilioingia na Ziki. Nilimwambia, nikamwambia tuko kwenye gari tuna drive, ana drive. Nilimwambia nikamwambia usifanye hicho kitu. Yeye wakati anafanya hiyo termination ya mkataba kule Usafini, alimuonyesha nani? Hakuna mtu aliyemuonyesha. Aliterminate na watu waliamini kwamba yeye tayari ameshafanya termination ya mkataba. Sasa kwa nini sisi tuhangaike ama wewe uhangaike kuonyesha mkataba kwa ajili ya kumhakikishia yeye, kumridhisha yeye? Yeye ni nani? Yaani yeye Hamo ni nani mpaka wewe uanze kuonyesha mikataba yako? Lakini nikamwambia tu kitu kingine Rayvanny kwamba ukionyesha mkataba wako kuna makampuni yanahitaji kufanya kazi na wewe. Yatakuona hauko smart. Umeelewa? Hivi vitu achana navyo. Yeye amini asiamini ataona kwa kupitia mafanikio yako. Kwa sababu pesa haijifichi. Mtu mwenye mafanikio hayajifichi, utayaona wazi kabisa. Kwa hiyo nikamshauri, nashukuru Mungu alinisikiliza. Hajaonyesha mkataba wala nini. Kuna vitu vingi vikubwa sana ndugu yangu, yani basi tu tumeamua tu kukaa kimya, na nimemwambia Rayvanny acha, utasababisha nchi itikisike. Ana bomu Rayvanny amelishikilia hivi la Harmonize, akiliachia nchi inatikisika.
La mahusiano.
Wallahi nakwambia leo Bwana GS mkurugenzi wa Bongo Touch, nataka nikwambie hivi, Rayvanny ameshikilia bomu la Harmonize. Na actually sio bomu, roho ya Harmonize Rayvanny ameishikilia hivi.
Iko pale.
Ni swala la kuiachia tu hivi vap, mji mzima huu unalipuka, unakaa kimya, na ndugu yenu anaweza katafuta mahala pa kujificha. Wallahi nakwapia akiliachia hivi nchi nzima inatikisika. Nimemwambia ndugu yangu acha. Acha, acha ndugu yako utasababisha akose ugali. Acha. Make hatotunga nyimbo, hatoimba, hatoenda kwenye show kwa aibu itakayomkuta. Nimemwambia Rayvanny acha ndugu yangu.
Hilo bomu linaweza likafanana kama lile la Paula.
Halina mfano ili bomu. Yaani halina mfano.
Brand new.
Ni brand new. Akiliachia Rayvanny ndugu yenu hatosimama kwenye jukwaa lolote, hatokaa mbele ya kamera, hato shoot video, hatoingia studio, atakuwa yuko overstressed. Yani, say I don't know how can I explain it. I don't know.
Kiingereza.
Niko vizuri. Niko vizuri. Kwa hiyo ni bomu kubwa ambalo Rayvanny akiliachia. Nakwambia, mimi nakwambia Mr. Pimbi na hapa. Wallahi nakwambia. Rayvanny ana bomu la Harmonize, akiliachia nchi inatikisika. Na Harmonize hawezi kutoka hata nje.
Au na Harmonize naye ana bomu la Rayvanny.
Hawezi kuwa nalo bomu la Rayvanny, analitoa wapi? Analitoa wapi? Nakwambia ni bomu alafu roho.
Kama ile ya airport kuna mtu kaonyesha voice note nini na nini.
Hakuna airport wala nini, lile ni dogo, lile sio bomu. Kwa sababu lile halijamfanya Rayvanny kutoka nje. Unakwambia hivi, bomu ambalo litamfanya mtu asitoke nje, imagine ni bomu gani? Mtu kama Hamo asitoke nje, ajichimbie ndani, hata studio asiingie, mistari asiandike, studio asiingie, kwenye show asiende. Imagine. Kalkulate tu kwenye kichwa chako na ndo watazamaji.
Nishalijua.
Na watazamaji na wao wakalkulate kwenye kichwa chao. Ni bomu gani? Nimemwambia Vanny Boy, please please please, liache hili swala liende.
Liache lipite tu.
Na hilo bomu linamhusisha saizi akiwa Konde Gang eti akiwa ashakuwa na lebo yake.
Akishakuwa tayari ana lebo yake. Juzi tu.
Hivi karibuni.
Juzi juzi tu hapa hata mwaka mmoja hujaisha.
Yaani mwaka 2022.
Nimwambia Rayvanny, basi acha acha.
Ngoja, alikuwa obvious yao.
Sijui. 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 Utasababisha mimi nitamke wakati mimi ndio niliyemkataza bwana usitoe. Mimi ndio niliyemkataza nikamwambia Rayvanny ili usitoe. Sasa ukinibanabana sana utasababisha nitamke, sio vizuri.
Sababu kama umeweza kuwa mlinzi wa JB, kwa nini usituambie?
Mimi ni Mtanzania, Harmonize ni Mtanzania mwenzangu. Nikilitoa hili tutasababisha mwenzetu asipate ugali.
Kama kuna mabomu machache sana ambayo mtu likilipuka kama ambavyo umesema hawezi kutoka nje, hawezi kuimba. Mnajua mtazamaji anaweza aka comment hapa akasema
Unajua bomu lile la ni China, if I'm not mistaken, Hiroshima. Lile Hiroshima lilifunua ardhi, vya juu vikaenda chini, vya chini vikaja juu. Ndio hilo. Waliopona walikuwa vilema. Yaani waliopona walikuwa vilema mikono na miguu, wengine hawaoni.
Kwa Konde Gang inasambaratika.
Ndio maana nimekuambia ni Hiroshima. Cha chini kitakuja juu, cha juu kitaenda chini. Ukipona mikono huna, miguu huna.
Ile itakuwa inahusiana na mapenzi.
Sijui. Usinichimbe chimbe vizuri. Sijui. Sijui, usinitafute ubaya mimi. Sijui. Sijui, ila mimi nimesema ni bomu. Mkono mmoja Rayvanny kashikilia bomu, mkono mmoja kashikilia tena bomu ile ya Hiroshima. Mkono mmoja kashikilia button.
Muda wote.
Muda wote nimwambia Rayvanny sio vizuri.
Kwani Rayvanny anasubiri nini?
Hakuna anachokisubiri. Kasikiliza ushauri wangu Mr. Pimbi kwamba bana Pimbi niachie, nimwambia usiachie, hilo liache. Hilo liache. Liache kabisa.
Au kuna sehemu anasubiri Harmonize amguse?
Labda akijichanganya Rayvanny anaweza akakosa uvumilivu, subira inaweza ikakaa pembeni. Lakini hawezi kufanya kitu kama hicho. Ni kitu ambacho kitaleta athari kwenye mziki wa Harmonize. Na hakitaleta afya kwake yeye mwenyewe Harmonize. Kitamnyima amani, kitamnyima furaha. Kitamnyima amani, kitamnyima furaha.
Ila kuna wengine wanatembea tu fresh.
Hapana. Nakwambia kitamnyima amani. Kitamnyima furaha. Hilo tuliache bana ndugu yangu. Tuliache. Unapoelekea unataka nilopoke, na mimi sitaki nilopoke.
Sawa bana Mr. Pimbi, tumalize bana. Hivi karibuni Rayvanny amepata msiba, asijakuona, labda chochote cha kusema kwa mashabiki zako, lakini pia kwa mashabiki zake, labda kuna neno la pole na vitu kama hivyo.
Nilimpa pole na bahati mbaya mimi sikuweza kuonekana kwa sababu mimi nipo kwenye tamthilia ya Huba. Kwa hiyo nipo kwenye majukumu ya Huba na mkataba Huba. Kwa hiyo niliomba ruhusa ikashindikana. Basi nikampa boss bless zote, nikamwambia bana wewe kila laheri na pole sana. Nawatakia mazishi mema na basi ikawa hivyo. Kwa niwape pole wale mashabiki wa Next Level Music, niwape pole wa Tanzania kwa sababu hili halina utimu, halina ni Mtanzania mwenzetu aliyefariki, ni ndugu wa msanii wetu. Kwa tumpe pole na tupeane pole sisi as wa Tanzania. Lakini niwakumbushe mashabiki wa Huba. Niwakumbushe mashabiki wa Huba. Sasa Huba imefika pale patamu. Aha. Kwanza usikubali ukakosa kifurushi. Kwa sababu harusi ya JB imenukia. Sasa inakuwaje hapo? JB anaoa au JB haoi? Inakuwaje? Ni nini kitakachotoa? Na wahakikishe wakina mama, wakina dada na wakina kaka, kina baba, kama unapika maliza kupika. Kama wewe ni mheshimiwa una shughuli zako, fanya mambo yako yote, panga ratiba zako, usikose wiki ile ya kuelekea kwenye ndoa ya JB pamoja na Happy. Kuna kizaazaa kizito sana. Mimi sitaki kusema, ila ni patamu.
Sitaki kusema.
Ila ni patamu.
Chochote cha kushare? Asante sana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na Mr. Pimbi, mzee wa Fakti. Tumezungumza naye mambo mengi sana. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia Usisahau tu kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia jina moja tu la Bongo Touch. Lakini pia Mr Pimbi, ukiingia Instagram ukaandika Mr Pimbi utakutana na fakti zake nyingi sana ambazo unaweza ukaenjoy kuziangalia.